Alhamdulillahi la yuhsa lahu adadu wala yuhitu bihi al-aqlam wal mudadu. Hamdan li rabbi kathiran daiman abada fi sirri wal jahri fi daraini mustaradun. Wapenzi wa chaneli yetu Bin Libya Online TV, tunaendelea katika kile kipindi chetu cha Ar-Risalatul Usbu'iyya, ujumbe wa wiki. Leo ujumbe wa wiki ni upi? Fuatilia kuwa na mimi pamoja. Ni huwapa ni hii: laisa yakhlu almar'u min dhiddin walau hawala al'uzlata fi ra'si aljabali. Laisa yakhlu almar'u min dhiddin walau hawala al'uzlata fi ra'si aljabali, kwamba haipukani mtu na wapinzani hata kama ataamua kwenda kuishi kwenye milima. Na faida kupeana nasaha hizi za kukumbushana katika nasaha nyinyi mnazozitambua zaidi ni kuzidi kukumbushana, kutiana hamasa juu ya kuwa na msimamo na juu ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa na msimamo juu ya yale ambayo tunayoyaendea katika maisha yako ya kidunia na maisha yako ya kiakhira. Lazima utakutana na mawili matatu ukiwa katika kila aina ya sekta yoyote. Muda wa kuwa upo duniani utakutana na mambo mengi sana. Ili ufike safari yako lazima utakutana na mambo mengi sana. Kwa hiyo lengo ni kukumbushana katika hali ya kwamba kuwa na subira. Subira ndiyo ufunguo wa mambo yote. Na nini maana ya maneno haya? Laisa yakhlu almar'u min dhiddin walau hawala al'uzlata fi ra'si aljabali. La yumkinu an yujada insanun laisa lahu aduwwun mahma hawala walau ibtada anin nasi fawqa aljabali, walau ibtada anin nasi fawqa aljabali, fawqa aljabali. Vyovyote itakavyokuwa, lazima mwanadamu atakutana na changamoto za aina mbalimbali, hata kama atajitenga na watu lakini popote utakapokuwa utakutana nayo. Kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu kuwa na subira katika hayo ambayo unayoyaendea.